Baada ya kusimamishwa kwa mchakato wa uchaguzi mkuu ndani ya chama cha soka wilayani Geita, yani GEDIFA, hatimaye leo Septemba 28, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Wakili Issa Salota ameweka hadharani urejeo wa mchakato huo, akitaja tarehe ya uchaguzi pamoja na mchakato wa uchukuaji na urejeshaji fomu.
Uchaguzi wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Geita ambao unategemewa kufanyika mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024. Katika uchaguzi huo nafasi ambazo zinategemewa kugombaniwa au zinagombaniwa ni nafasi moja ya mwenyekiti, pia kutakuwa kuna nafasi moja ya mjumbe anayewakilisha GEDFA katika mkutano mkuu wa mkoa, na nafasi ya tatu ni wajumbe wa kamati ya utendaji. Ni kwamba muda wa kuanza kuchukua fomu kwa mujibu wa ratiba ya chama cha mpira wa miguu wilaya ya Geita itakuwa ni siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 2024, ambapo fomu zitaanza kuchukuliwa, milango itafunguliwa mpaka tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2024.
Akiwa katika ofisi za chama hicho mjini Geita, mwenyekiti Wakili Issa amesema zoezi limeanza upya, hivyo hata waliochukua fomu hapo awali watachukua na kurejesha upya.
Kwa msingi, kwa sababu zoezi lilikuwa lishaanza likasitishwa, taratibu na kanuni zinatuelekeza au zinatuongoza ni kwamba sasa hili zoezi linaanza upya. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wamechukua huko fomu mwanzo na nini, tunakuwa tumesitisha au kwa maana nyingine kanuni zinatuongoza ni kwamba utaratibu ule unakuwa umekoma. Sasa tunaanza upya. Kwa watu watachukua fomu upya na mambo ya usaili na mambo mengine yataendelea upya kabisa.
Wakati hayo yakijiri kuhusiana na uchaguzi katika chama cha soka wilayani Geita, mwenyekiti wa sasa wa chama hicho ndugu Ali Twisti amegawa vifaa vya michezo kwa timu tatu kutoka hapa mkoani Geita kupitia duka lake la michezo.
Leo tumekuwa na zoezi dogo la kugawa vifaa mipira kwa timu zetu zinazoshiriki ligi ya mkoa kutoka katika wilaya yetu ya Geita. Tumeweza kuzipatia mipira kila timu, timu ya Geita Institute, timu ya Mgusu Star na timu ya Golden City. Naam, kwa nini tunafanya hivi? Mbali tu na kwamba sisi ni sehemu moja ya wajasiriamali, tumetumia fursa hii kurejesha kwa jamii. Tunajua mbali tu na kufanya biashara, lakini tuna wajibu wa kurejesha kwa jamii. Na kwa kuanza leo tumetoa zawadi ya mipira kwa timu zetu ambazo zinashiriki ligi ya mkoa. Mimi nimekuwa kwenye field ya mpira kwa maana ya kucheza na sasa ninauongoza. Kwa hiyo changamoto ambazo ninaziona kubwa katika vilabu vyetu ni ukosefu wa vifaa kwa maana ya mipira, jezi, vitendea kazi kama cones, bibs na vifaa vya namna hiyo. Kwa kweli vilabu vyetu vingi vina hiyo changamoto, na sababu kubwa tu ni ukosefu wa fedha. Unajua vilabu vyetu vinaendeshwa au vinasimamiwa na watu wa kawaida kabisa, wenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo wanakutana sana na hiyo changamoto ya ukosefu wa fedha, inapelekea kukosa hivyo vifaa. Kwa hiyo na sisi kama wadau tumeona tuwashike mkono katika eneo hilo.
Nao baadhi ya wawakilishi waliojitokeza kupokea vifaa hivyo wamesema,
Leo tumepokea mpira klabu yangu kutoka kwa mwenyekiti wetu Ali Twist. Tunamshukuru sana, ametupa motisha ili tufanye vizuri katika mashindano yetu. Lakini pia tofauti na hiyo, mwenyekiti wetu ni mmiliki wa duka, yeye ana miliki duka inaitwa World Sports iko hapa Geita. Kwa tunaomba sisi kama timu tutakuwa tunamsupport tunapokuwa tunahitaji vitu, lakini pia tunaomba wana Geita wenzetu wamsupport kwa sababu upendo siku zote unaanzia nyumbani, na yeye ni mtu wetu wa Geita, ni mtu wa nyumbani, kwa hiyo tumsupport ili tuende mbele.
Kwa zawadi aliyotupatia ni kama motisha kwetu kwa ajili ya kuweza kuendesha soka letu na mkoa wetu wa Geita na wilaya pia. Lakini pia tunashukuru kwa zawadi hii kutoka kwa mwenyekiti wetu, kwani itatupa nguvu tunapokwenda huko kuwa mabalozi kwa ajili ya
mimi ni Juma Zakaria.